Somo letu wiki hii linasema hema. Hema, na fungu letu linatoka katika kitabu cha Kutoka 40 34 mpaka 38. Naomba nisome, niombe, niweze kupa muhtasari wa somo letu la kipekee sana. Katika kitabu cha Kutoka 40 34 mpaka 38 nasema, ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Wala Musa hakuweza kuilingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Bali kama lile wingu alikuinuliwa, wakati ule hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena. 38. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mulikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Somo letu na kukumbusha tena ni hema. Watu wa Mungu, tunapata safari ya Waisraeli kutoka Misri, wako jangwani, na Mungu aliagiza Musa watengeneze patakatifu. Sasa hema tunaliangalia lenyewe kwa upana kabisa. Kwa hivyo unapotazama kwa fungu ambalo tumelisoma ni kwamba jukumu la kimsingi ambalo Waisraeli walipewa na ambalo pia ni jukumu letu hivi leo ni kwamba walipaswa waishi maisha ya ukaribu na Mungu wao. Ndio maana Mungu akasema wanitengenezee patakatifu. Hata leo kusudi la Mungu ni kwamba tuishi maisha ya ukaribu sana naye, uhusiano wetu naye karibu sana. Ndio maana tumeona kwamba Mungu anaonekana wazi katika picha. Katika kitabu cha Kumbukumbu 4:5 mpaka 8 kuna mambo ya kipekee pia tunasoma. Kumbukumbu 4:5 hadi 8. Maandiko yanasema hivi: angalieni, tunaambiwa, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili msitende katika nchi muingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili yenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni taifa wenye hekima na akili. Musa anasema yale ambayo Mungu alinipa nimewafundisheni vile vile. Na mapenzi ya Mungu ni yapi? Kwa sababu amewateua mambo haya, sheria zake, hukumu zake, muzishike na kuzitii, na katika hali hiyo mtakuwa watu wa kipekee, wenye hekima, wenye ufasaha, ili hata mataifa wakitazama watasema nyinyi ni watu wa Mungu wenye hekima na busara. Kumbuka tunazungumzia hema. Kwanza, uhusiano. Pili, kwa sababu tumetuzwa hiyo neema ya kujua kweli za Mungu, Mungu anataka tumuwakilishe vilivyo, tumusimamie vilivyo. Yaani hivi kwamba watu wakitutazama kabla hata tunene wasema hakika ni watu wa Mungu wenye hekima na busara. Katika shamba la Edeni, Adamu na Hawa walipokosa kuwajibika kwa lile jukumu walilopewa, maandiko inasema walikaa na woga, wakajificha Mungu alipowazuru kuwatembelea. Mbona? Dhambi zao ziliwatia woga. Kwa hivyo tunapokaa ndani ya dhambi tunaogopa Mungu. Unajua kuna tofauti ya kumuogopa na kumucha. Kumucha Mungu ni ile heshima yako unampa na kuelewa ni muumbaji, wewe ni kiumbe. Lakini kumuogopa ni ile kushtuka, unakosa amani na utulivu. Ni kwa sababu ya dhambi zetu. Adamu na Hawa wakakimbia kwa sababu ya dhambi zao. Kwa hivyo dhambi zinatutenganisha na Mungu, zinatutia woga na mashaka, hatuwezi mkaribia Mungu. Lakini Mungu ni wa huruma. Alifanya nini? Mwanzo 3:9 inasema, uko wapi Adamu? Uko wapi? Mungu akaja kutafuta mwanadamu. Anavyokutafuta, anavyonitafuta. Mungu ni upendo na anataka tupate uzima. Kwa hivyo lengo letu haswa ninapoingia katika hema ni kwamba tabia ya Mungu inawekwa wazi, upendo wake, rehema zake, uvumilivu wake, na vile anapangilia kutuokoa kutoka ndani ya dhambi na kurejesha uhusiano ulioharibika kutokana na dhambi. Ndio maana jambo lingine pia tuliangalia na ambalo pia unastahili ulizingatia ni kwamba katika hema kuna jambo kuhusu Sabato ya Bwana. Wengi hawapendi Sabato, na hili somo linapoletwa kwao Yaani mawazo yao yanaingiwa na hatari kubwa, wanakuwa na masikio ya utafiti, wanakosa amani, kwa maana ni shetani amejenga hoja mbovu katika mawazo na dhamira zao. Mbona wengine wanasema Sabato ilikuwa ya Wayahudi, Waisraeli, lakini kwa mujibu wa Biblia sivyo. Sabato si ya Waisraeli, si ya Wayahudi, kwa maana Sabato ilikuwa tangu Edeni kabla Myahudi hakuwepo. Ndio maana Mwanzo 2 maandiko yanasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akapumzika, akastarehe, akaibariki na akaitakasa. Sabato, ndio maana ukisoma Marko 2:27-28 inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato. Tunapoitunza Sabato ni kwa ajili ya baraka yetu, ni kwa ajili ya faida yetu, na tunapoitunza sio Sabato tunatunza, ni heshima kwa Bwana wa Sabato. Unajua kuna wengine wanasema nyinyi mnaabudu Sabato. Hapana, Sabato ni ya Bwana. Kwa kuitunza tunamtii Mungu wa mbinguni, tunatii Bwana wetu. Kwa hivyo kama unadai unamjua Bwana Yesu Kristo na ni Bwana wako, mtii basi, utatunza Sabato, kwa maana itakuwa ni furaha yako kuitunza, kwa maana Yesu ni Bwana wa Sabato na Sabato ni kwa ajili ya faida yetu. Jambo jingine nilijifundisha kuhusu Sabato ni kwamba wengine wanafikiria kwamba Sabato inazungumziwa katika Kutoka 20. Ukisoma Kutoka 16, alipotoa Waisraeli kutoka Misri, hapo anawapa mwongozo jinsi ya kutunza Sabato na hata vyakula kawafanyia marekebisho, matengenezo. Kwa hivyo Sabato ni ya kipekee. Sabato ni ya Bwana, na wewe kama ni wa Bwana Yesu Kristo, kama unampenda kama Bwana Mwokozi, tii Sabato, kwa maana kwa kuitunza unatii Kristo. Kwa maana yeye mwenyewe alipokuwa mwanadamu aliitunza, kwa mujibu wa Luka 4:16 inasema kama ilivyokuwa desturi yake, kila Sabato alienda sinagogi. Je, wewe desturi yako ni gani? Acha wewe pia desturi yako kutunza Sabato ya Mungu kama ilivyo kwa mujibu wa Biblia. Jambo jingine, ujumbe wa Sabato mbona ni kipekee tuelewe. Tunapoelekea mwisho wa dunia, pambano kuu linahusisha ibada na ni kuhusu, je, ni muhuri wa Mungu utatunza ama ni alama ya mnyama? Kwa hivyo chunga sana, uzingatie, uelewe na ufanye inavyostahili. Sabato mbona ni ya kipekee? Katika ujumbe wa malaika wa kwanza inasema msujudieni aliyesifanya mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Kwa hivyo Sabato inaturudisha kwa muumbaji ambaye ni Mungu. Sabato pia inaturudisha katika utakaso, kwa maana kwa kutunza Sabato tunamkubali Mungu ndiye anatutakasa. Na pia tunakumbuka kwamba sisi ni wa Mungu kwa uumbaji na pia ukombozi. Sabato ni ya kipekee sana ndugu, uifikirie sana, uitafakari sana. Na pia kupitia kwa Sabato tunakumbuka kuna mhukumu mkuu, hakimu mkuu, Mungu. Hukumu inatungoja. Je, utasimamaje siku hiyo? Jambo jingine, tuliona watu wakitoa sadaka na pia tuliona Roho Mtakatifu. Katika utoaji, tunapoangalia katika kitabu cha Kutoka 35, kila mtu alipaswa kutoa kwa hiari na moyo wenye furaha. Unajua siku hizi kuna mambo imeingia makanisani ambayo hayampendezi Mungu. Maandiko yanasema watoe kwa moyo. Mungu aliagiza Musa kwamba kila mmoja atakayetoa kwa hiari. Mungu hapendi kazi yake ikifanywa kwa kusukumwa, haileti baraka, ni laana tu. Je, unatoa kwa hiari? Sadaka yako unapotoa unasukumwa ndio utoe, ama unatoa ukijua kwamba ni Mungu muumbaji wako unatumikia? Na maandiko yanasema kila mtu alitoa alichokuwa. Kuna watu walitoa dhahabu, walitoa fedha, wengine shaba, wengine wakaleta miti, wengine wakaleta manyoya, wengine wakaleta mafuta. Kwa hivyo kulingana na mujibu Mungu alivyokubariki. Inaweza kuwa ni kuku, ni mti, chochote kile kwa ajili ya utukufu wa Mungu, leta, Mungu atakubariki. Na tena zaidi, kitu kilinifurahisha katika kusoma huku ni kwamba Mungu sio tu anatubariki na rasilimali kwa ajili ya kuendeleza kazi yake, bali anatubariki pia na ustadi. Kwa maana kuna mtu anaitwa Bezaleli na Oholiabu. Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu aliwajaza akawapa hekima na maarifa ya kushughulikia, yaani kufua chuma na kufanya mambo mengine kwa ajili ya ujenzi wa hema. Kwa hivyo Mungu sio tu rasilimali anatupa, anatupa pia hekima na maarifa na ustadi na weledi wa kufanya kazi yake. Wewe ni nini amekupa? Ni sadaka, ni weledi? Fanya kwa utukufu wa Mungu.
Kwa hivyo anayetuwezesha ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kuna sehemu kubwa kwamba Roho Mtakatifu. Ndio maana hata Yesu anatuambia nyakati za mwisho kwamba tukimpokea Roho Mtakatifu atatupa nguvu, tutamshuhudia. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Tunaweza kuwa na vipawa, naam. Tunaweza kuwa na uwezo fulani, naam. Lakini ili ufanisi mzuri uonekane kwa kazi ya Mungu, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili Mungu ainuliwe na kutukuzwa. Jambo jingine ilinifurahisha tulipokuwa tunasoma katika ujenzi wa hema, Mungu alipeana maelezo wazi kwa mapana na marefu. Ni kuonyesha nini? Katika mambo ya Mungu tufuatilie kila jambo, usilidharau kama ni dogo. Kwa maana isingekuwa ya maana, Mungu angetoa mwelekeo wote kwa Musa. Yaani alitoa kila jambo, kama ni mlango vile ungetengenezwa, kama ni hekalu, nini katika patakatifu, patakatifu mno, ni nini ikue. Yaani hata sanduku la agano alitoa maelekezi ni mti gani utatengeneza. Kwa maana kwa kila hatua na kwa kila ujenzi ilikuwa inaashiria mpango wa ukombozi ambapo msingi ni Yesu. Kwa hivyo tuelewe mambo ya Mungu. Kuna statement nilifurahia sana, mtu alisema, kwa hivyo tuelewe kwamba Mungu anapeana mwelekeo. Inatufundisha nini? Tunastahili kuchunga sana, tumakinike sana katika mambo ya Mungu. Inawezekana je, mimi na wewe katika maisha yetu, safari ya imani, kuna mambo tumedharau. Kuna maelekezo Mungu amepeana katika maisha yetu tumedharau, pengine katika kuvaa kwetu, pengine katika kula kwetu, katika maongezi, katika mahusiano. Ndio maana unaona siku hizi hata katika ibada kanisani watu wamesahau mwelekeo wa Mungu, jinsi wanavyovaa, watu wanaosimama mbele kuhubiri. Unavaa mtu amevaa minisketi, anaimba. Unajua kuimba pia ni mhubiri. Unatoa habari, unawakilisha mbingu. Mtu anavaa minisketi, anavaa pasipo kuelewa, amejirembesha na mambo ya uwanja. Hiyo haimtukuzi Mungu. Tunasahau. Je, maelekezo gani wewe umesahau? Mungu alipeana mwongozo na kila kitu kingeenda na kilienda kulingana na mpango. Ndio maana akamwambia Musa, uchunge utengeneze nilivyokuonyesha mfano mlimani. Je, mfano gani? Maelekezo gani Mungu ametupa? Tumesahau. Maelekezo gani Mungu ametupa? Tumeyadharau katika kuvaa, katika kula, katika mahusiano, katika ibada, katika utoaji. Chunga sana ili usije ukamkosea Mungu heshima na ukajipatia laana. Jambo jingine linifurahisha sana, muhimu sana, ni kwamba Mungu anataka kuwa na watu wake. Walipotoa sadaka wakafanya kila kitu wakajenga, maandiko inasema wingu likajaa. Wingu linasimamia uwepo wa Mungu. Mungu anataka kuwa na watu wake wakati wote. Upendo wa Mungu ni mkubwa, na nia ya Mungu ni kwamba awe na watu wake katika ibada na katika kila hali, kwa maana tunawakilisha mbingu. Je, Mungu anasafiri na wewe katika kila sehemu ya maisha? Je, unamtambua Mungu katika hali za maisha yako na katika kila shughuli? Mungu anataka kuwa katika maisha yetu katika kila hali. Ndio maana tunaambiwa mchana ni wingu na usiku ni nguzo ya moto. Wingu kwa ajili gani? Walikuwa jangwani, wawekewe nini? Kivuli. Na usiku mbona moto? Kwa sababu ya baridi, na pia pengine kutakuwa na wanyama kuepusha na hiyo hatari. Mungu anataka kusafiri nasi kila hatua. Mchana inaweza kuwa ni wachana wakati mambo yako sawa. Usiku inaweza kuwa ni wakati mambo si sawa. Tembea naye. Uwepo wako uwe katika maisha yako kila hatua. Mruhusu Mungu asafiri nawe, ndugu yangu, dada yangu. Ndio maana Mungu akaahidi pia anataka kuwa na watu wake. Hata dhambi ilipoingia, kwa maana dhambi inatutenganisha na Mungu, alisema nitengeneze patakatifu nikae pamoja nao. Ndio maana katika Isaya 7 tunaambiwa ye angemzaa mwana. Katika Mathayo 1:23 tunaambiwa huyo mwana ni nani? Ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Na ukienda katika kitabu cha Yohana Injili 1:14, maandiko inasema na neno likafanyika mwili, akakaa pamoja nasi, tukaona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ah, mambo ya ajabu. Hilo jina limetumika ni hiyo ema, tabernacle kwa Kiingereza, yaani inamaanisha akakaa pamoja nasi. Ndio maana hata mwisho wa safari katika kitabu cha Ufunuo 21:3-4 maandiko inasema hivi, Mungu anataka kukaa nasi, uwepo wake uwe nasi, na sio tu uwepo tu, na atakuwa nasi sasa moja kwa moja, uso kwa uso. Inasema hivi, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Ndio maana kuna wimbo tunaimba kwamba nitaonana na Yesu uso kwa uso kweli. Haya, habari ndio hiyo. Kwa hivyo ninapotamatisha, mpendwa, naamini umebarikiwa sana katika somo hili la hema, na umeona lengo la Mungu ni gani katika maisha yako na maisha yangu. Naomba kwamba Mungu akubariki unapotafakari sana. Mungu anataka kuondoa dhambi kati yetu. Mungu anataka uhusiano wetu na yeye uwe wa karibu sana. Mungu anataka tutunze Sabato kwa maana ni ishara kati yake na watu wake, ni muhuri wa mamlaka yake. Mungu anataka tutoe sadaka kwa hiari na moyo safi, sio kusukumwa na Roho anapotutawala. Hata vipawa tutakavyopewa tutavitumia kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Mungu uwepo wake anataka uwe nasi, na mwisho wa maidi tutakapotembea naye atakuwa nasi moja kwa moja. Sasa sio kama sasa tunaomba kwamba Mungu kuwa nasi tembea. Tutaonana naye uso kwa uso, moja kwa moja. Tutasalimiana kama nitakavyosalimiana nawe tukikutana na wewe uso kwa uso, moja kwa moja. Mungu akubariki unapotafakari ujumbe huu. Neema yake kutosha. Ukae naye siku zote, asikupungukie, asikuache. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Baba, asante kwa ujumbe huu. Hakika ni tamanio lako kuwa nasi. Twaomba utusaidie, utupe nia hiyo hiyo, na sisi tutamani kutembea nawe siku zote. Uwe wingu mchana na pia nguzo ya moto usiku katika maisha yetu yote. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Barikiwa, tuonane tena.